Naona kila mtu kwa sasa lawama zake zimekuwa zikienda kwa Alikiba, na nafikiri pia huenda watu wakawa wanakosea kwa sababu wamesikiliza upande mmoja tu wa Diamond mwenyewe, na kama alivyozungumza Diamond kwamba amefanya mawasiliano na Alikiba kuhusiana na ishu ya kufanya naye kolabo, lakini imekuwa ni changamoto. Mwamba amekuwa akienda huku na mwisho wa siku ni kama amempuuzia. Sasa mwisho wa siku bwana Chief Godlove kama kawaida yake, kama tunavyofahamu kwamba Chief bwana ni shabiki mkubwa sana wa Alikiba na ni shabiki pia mkubwa sana wa Diamond, lakini baada ya kusikia kinachoendelea tena hakuamini. Pengine aliamini kwamba labda Diamond ndo alikuwa anamlingia Alikiba kufanya naye kolabo, lakini mwisho wa siku imejulikana na kufichuka kwamba Alikiba yeye ndo anayemlingia msanii mkubwa. Sasa ni uswahili na ushamba uliopitiliza kiasi kwamba pia mpaka wasanii mbalimbali na hata watu wa karibu ambao walikuwa wanampenda Alikiba na kumkubali wanaanza kumuona mwamba bado ameendelea kubakia na ushamba wake. Pengine miaka ya nyuma ilikuwa ni kawaida sana, Alikiba alikuwa akimkataa sana kwenye ishu ya kolabo sana Diamond, lakini kwa sasa nafikiri umri umeenda, maisha yanasogea na pengine tunawaona kama malegend kwenye mziki wa Bongo Flava. Sasa ule ushindani wao kabla ya wao kuweza kufariki, basi pengine ndoto ya kila mshabiki ni kumuona Diamond na Alikiba wanafanya kolabo, lakini mwisho wa siku kumbe Alikiba bado amekuwa na ule uswahili na ule umimi wa kujiona kwamba yeye ndo msanii bora, lakini wasanii wengine wanaofanya vizuri si wasanii wazuri. Sasa anashindwa kuelewa kama anawakubalia wakina Marioo, wakina Harmonize kufanya nao kolabo, lakini eti anaogopa kufanya kazi na Diamond. Nafikiri moja kwa moja watu wameshaanza kuona kwamba kumbe Alikiba anamtegemea sana Diamond, na ndio maana amekuwa akiogopa kufanya kolabo na Diamond. Lakini kwa nini hajaogopa kufanya kolabo na Harmonize, hajaogopa kufanya kolabo na Marioo, lakini Diamond linapofika kwenye swala la kufanya kolabo inakuwa ni changamoto? Kwa moja kwa moja unaona kabisa majibu yako wazi kwamba Alikiba anaogopa kwamba ikitokea umefanya kolabo na Diamond basi nyota yake itashuka na itaonekana kabisa kwamba hakuna ushindani. Lakini ni imani potofu, imani ambazo hazisaidii, na kwa mziki wetu Bongo Flava bado haziwezi kutujenga, kwa sababu sio kama wenzetu wanavyofanya kama Nigeria, South Africa. Ni jambo la kawaida kwa wasanii kuweza kucollaborate hata kama walikuwa na ushindani. Kwa hiyo nafikiri kuna la kujifunza sana, ila Chief Godlove kama kawaida na yeye amemwaga povu lake kwamba tabia inayoendelea kwa sasa tena kwa mshikaji wake Alikiba, nafikiri inabidi ajifikirie na akae kuwaza kabisa kwamba ili mradi pia awafurahishe mashabiki zao na maisha yaweze kuendelea, ili mradi kesho na kesho kutwa pia kila mmoja awe na amani kwamba Alikiba na Diamond tayari wameshafanya kolabo. Sasa mimi sina la ziada, ila cha msingi tukutane kwenye upande wa comment. It's me Msanuaji kama Msanuaji, and this is how we do.